Mr Pimbi ambaye ni chawa Rayvanny amewachana vikali Diamond Platnumz, Mwijaku na Baba Levo kwa watu hawa ni washamba wa kupindukia. Hii inatokana na namna ambavyo Mwijaku, Baba Levo na Diamond Platnumz huweka wazi endorsements zao, na hii ilitokea pale ambapo Diamond Platnumz aliwahi kutangaza kwamba kwa sekunde, kwa saa na kwa siku anaingiza shilingi ngapi na kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi. Of course Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kiukweli wanaingiza mkwanja mrefu sana kutokana na kazi zao za kimuziki na endorsements mbalimbali ambazo zinaambatana na zinatokana na kazi zake za kimuziki na mikataba mbalimbali. Lakini Mr Pimbi amekuwa tofauti na amekuwa na mtazamo tofauti kutokana na suala hili, na Mr Pimbi amedai kuwa kufanya hivyo ni ushamba, na amesema kwamba tuje na hoja, na hoja aliyokuja nayo ni kusema kwamba mbona wasanii wakubwa ambao wanafahamika zaidi hata kuliko Diamond Platnumz na ambao wana pesa zaidi hata kuliko Diamond Platnumz, na amewagusia hadi wachezaji mastaa wanaofanya michezo ya mpira wa miguu kama kina Ronaldo, kina Messi. Amewataja na kusema kwamba umewahi kuona lini Messi ametangaza endorsements zake katika mitandao ya kijamii? Umewahi kuona lini Messi ametangaza mshahara wake katika mitandao ya kijamii? Umewahi kuona lini Ronaldo ametangaza mikataba yake wazi wazi katika mitandao ya kijamii? Umewahi kuona lini Davido ametangaza endorsements zake wazi wazi publicly kabisa katika mitandao ya kijamii? Mr Pimbi amedai kuwa mastaa wengi hawafanyi hivyo, lakini kina Diamond Platnumz na kina Mwijaku wanafanya hivyo. Hii inatokana na ushamba. Ni maneno ya Mr Pimbi, mtazamaji wa Bongo News, wala si maneno ya Bongo News. Of course Mr Pimbi kwa upande mmoja ama mwingine anaweza akawa na hoja na anaweza akawa na kitu. Basi inawezekana Mr Pimbi anaweza akawa na point na ana hoja ya kuweza kuweka mezani na anayo sababu ya kuweza kusema kwamba watu hawa wanafanya hivyo kutokana na ushamba wao. Pengine Mr Pimbi ana mtazamo tofauti, na pengine swala la kutangaza endorsements ama swala la kutangaza mikataba public linaweza likawa na effects mbaya ama effects ambayo sio nzuri katika performance ama katika utendaji kazi au ufanyaji kazi wa msanii. Hilo linaweza likawa ni kweli, na kutokana na namna ambavyo wataalam wa mambo ya mikataba wanaweza wakadiscuss na wanaweza wakatusaidia kwamba hii inamaanisha nini ukitangaza mikataba wazi wazi na ukitangaza endorsements zako publicly kabisa, kila mtu akafahamu effects yake ni nini katika utendaji kazi wako ama katika mafanikio yako, effects yake ni nini na ina madhara kiasi gani. Mr Pimbi ameendelea na ameenda mbali zaidi na kusema kuwa wasanii hawa mara nyingi ni watu wanaotafuta kiki mitandaoni na ni watu wasioisha kufanya kila aina ya kiki ili waweze kumaintain popularity walionayo na ili waweze kukubalika na mashabiki na waweze kukubalika na umma ambao unawatazama na waweze kuzungumzwa muda wote katika midomo na waweze kusikika katika midomo ya mashabiki zao. Of course Mr Pimbi ni moja kati ya machawa ambao mara nyingi wanaongea na wanamsifia Rayvanny, na mara nyingi Mr Pimbi anaonekana kama mtu ambaye watu wengi wanamdharau, lakini Mr Pimbi inaonekana anayo point na inabidi asikilizwe. Mr Pimbi inaonekana anayo hoja, kwa hiyo inabidi aweze kusikilizwa na aweze kujibiwa kwa hoja kutokana na hiki ambacho Mr Pimbi anakiamini kuhusiana na wasanii hawa wa muziki wa Bongo Flava pamoja na huyu mtu anaitwa Mwijaku. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu kwamba sisi kazi yetu na jukumu letu kubwa ni kukuletea zile updates na zile trends mbalimbali ambazo zinaonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ni za kweli na wala si za uongo. Sisi kazi yetu sasa ni kukusogezea wewe ili uweze kuzifahamu na uweze kuwa updated Basi usiweze kupitwa na muda na wala usiweze kupitwa na kile ambacho ni kipya na kile ambacho kimetokea right now na kimehappen katika mida hii ambayo ni ya sasa hivi. Nikutakie wakati mwema. Bongo News, the best media. Let me sign out.